Unamaanisha nini ulipoondoka na kuniacha pale nikiwa nazungumza? Hata kama unitaki Juve, lakini usinifanyie madharau ya wadhi namna hiyo. Unaniadhibu kwa makosa gani? Mimi sikumlea yule binti yako, na mimi alikuwa anipendi kwa sababu ananiona kabisa ni mama yake wa kambo. Ulitaka nifanye nini? Juve, unanihukumu kwamba mimi nilikuwa natumia maswala ya kishirikina, lakini hujawahi kunikamata hata siku moja. Hivyo vitu ulivyovikamata ni vitu ambavyo nilivitoa kwa mtoto wa kakaangu nikiwa nataka kuvichoma.
Umekuja hapa kwa ajili ya kunigombeza? Unanigombeza katika nyumba yangu mwenyewe? Tayari nimeshakwambia kwamba sikutaki. Unaweza kutafuta mwanaume yote ambaye anaweza kumuhifadhi ajuza kama wewe, lakini sio mimi. Hukumpenda binti yangu, ulikuwa unaniweka mbali na binti yangu. Ungekuwepo mama bora, ungeweza kutatua changamoto ambazo nilikuwa nazo na binti yangu. Isingefikia hatua binti yangu ananikataa na kuniambia mimi sio baba yake. Unadhani hiyo ni nomo?
Kama wewe Juve mwenyewe ulishindwa kumweka binti yako chini na kuweza kuzungumza naye, ulitegemea mimi Mange nifanye nini? Yule binti sio mtoto mdogo, ni mtu mzima yule. Amefundishwa vitu vingi sana huko kwao, na ujue kabisa kwamba watoto kama wale huwa hawapendi kabisa mama wanaowakuta wanaishi na baba zao. Ni kwa sababu wanatuona sio wa wazazi wao, wanatamani katika hizi nafasi labda wangekupa wazazi wao. Sasa wewe Juve, mimi nina makosa gani hapo, wakati wewe ndio uliyekosana na mwanao?
Angalia huyu mwanamke mshirikina. Sasa unataka kunifanya kwamba hayo makosa yalikuwepo ni makosa yako, na wewe hukushiriki kitu chochote kile. Mange, nimeshakuambia nyumbani kwangu sikutaki, na kuweka hapa kwa huruma tu ya kibinadamu na sio kitu kingine. Ningekuwa ni mnyama ningesha kufukuza huko nje, uende ukatafute mahali pa kukaa na sio hapa nyumbani kwangu. Unajua ni kwa sababu gani nimekuacha hapo? Ni kwa sababu nimekuonea huruma.
Kumbuka, kabla hata sijawa huyu mbaya Mange, nilikuwa mzuri kwako na nilikuwa nakujali sana, na sijaacha kukujali hata sasa hivi, licha wewe kunitukana. Juve, mimi ni mkeo, usisahau hilo. Hujanioa ndoa ya kanisani, lakini hata ndoa ya mkeka nayo ni ndoa.
Sasa mama, unanipiga nini wakati nimetoka shule? Mama, unajua kabisa ufanye kitu cha maana. Mama, mimi nilikuwa nasoma, tena nilikuwa nasoma kwa bidii, lakini unanipiga.
Hivi sasa unataka kunidanganya mimi? Unaniona mama yako ni mtoto? Huko unakopita kote mimi nilishapita. Yaani unaleta upumbavu. Unataka kuniambia eti ulikuwa unasoma. Ulikuwa unasoma nini? Kwa haya masomo yanayokuja huku nyumbani umefeli. Tena una sifuri sifuri. Hata mimi mama yako nilikuwa sina sifuri za namna hiyo. Umechanganya sifuri za mimi, baba yako, babu yako na kizazi chenu chote. Una akili timamu wewe? Yaani sasa hivi unataka kunidanganya Grace? Hebu niambie ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi we mtoto?
Mama, unanipigia tu bure. Kiukweli mimi nasoma, tena nasoma kwa bidii. Baada ya kuniambia English niliyopata 6, hesabu niliyopata 2, ulivyoniambia kwamba nisome kwa bidii niweze kuwakomboa. Sasa hivi nimezidisha juhudi, lakini mama huoni juhudi zangu. Nataka niwakomboe katika huu maskini mama. Tutaishi maisha hivi ya kudharaulika kama mpaka lini? Maisha maskini mabaya. Nipe nafasi nikuonyeshe namna gani ambavyo mimi naweza kufaulu zaidi ya wewe na baba.
Ufaulu utakaouleta hapa nimeshauona kabisa ni ufaulu wa mtu ambaye amevimba tumbo baada ya kucheza sana na wanaume. Mtoto ambaye ameanza tabia mbaya anajulikana na anaonekana kabisa. Wewe unaona akili zako ziko katika masomo? Unataka kunidanganya mimi? Yaani unataka kuniona mama yako ni kama vile ni zumbukuku nimezaliwa jana. Mama yako niliyekuzaa na kujua vizuri kabla hata wewe hujajijua. Hao wanaume hawatakupeleka mahali popote Grace. Umenisikia vizuri?
Mama, hayo ni mambo gani unayoongea? Mimi hata siyajui. Mama, kweli masomo yangu unasema mimi nitaleta nimeshiba tumbo. Naanzaje kushiba tumbo? Hisabati 2 mara 2 ni 2. 2 mara 3 ni 6. Unaona namna ambavyo ninavyopanda katika somo la hisabati? Najitahidi kwa sababu ndilo lililoniangusha. Mama, nikija nyumbani hakuna hata wa kunisaidia. Kwa hiyo nabaki tu shule ili niweze kusoma.
Nimeshakwambia unapoongea na mimi usiniwekee hivyo iko kisura chako cha uongo. Mtoto baradhuli kabisa wewe. Mimi niliishia hapa nyumbani Baada ya kupata ujauzito wako, nilishindwa kuendelea na ndoto zangu. Nilitamani sana uweze kufika mbali, kwa sababu nilijua wewe ndio utakaye kuja kuiokoa hii familia. Lakini naona kumbe nilikuwa najidanganya. Katoto kamoja kaongo, hata sura yako yenyewe inaonekana. Hebu nenda huko kavue hizo nguo za shule, na watakapokupa mimba, tambua sitokusaidia kulea, utakaa hapo na kulea.
Sasa unakaaje huku na kuzunguka zunguka? Mambo yanaonekana kabisa yameshindikana. Kama mimi mzee Msumari nimeona kabisa mambo yameshindikana. Kila nikijitahidi naona kabisa leo hakuna. Afadhali wewe mwanaume mwenzangu una mke, alafu bado ni kijana mdogo, kesho utatafuta utapata. Hizi kazi zina leo na kesho. Bora ukifika nyumbani utakuta mke wako amekupikia, amekuandalia chakula kizuri, unaweza kula na ukafurahi. Kwa kweli mzee Msumari, hilo unalolisema naweza kukubaliana na wewe kwamba nikifika nyumbani nitakuta angalau mke wangu ametafuta chochote. Lakini mimi kama baba, kama sina kitu chochote mfukoni, bado najisikia unyonge, kwa sababu natamani sana niweze kuipatia familia yangu maisha mazuri. Ninapokuja na kukosa, kwa kweli inaniumiza, kwa sababu nimekuwa baba bure, nimekuwa mtu ambaye sina faida katika familia yangu. Wewe afadhali mke wako yuko na wewe, hata kama umekosa, lakini yuko na wewe pale. Atakwambia mume wangu hivi, mume wangu vile, lakini anakupenda. Sasa mimi sina chochote, sina kitu chochote kile. Sina mke, alishakimbia tena akakimbia na watoto, nimebaki tu kama yanga yanga. Nikupe siri, kukosa ni majaliwa. Hujui kuna siku ambayo unaweza kupata tena ukapata zaidi, ukafidia na zile ulizokosa. Usikate tamaa, piga kifua. Na kuelewa mzee Msumari, lakini tambua sio kitu kirahisi. Unakula chakula ambacho hujui kinapotoka ni wapi, hata kama anafanya kazi kwa bidii. Lakini na mimi nahitaji nionyeshe bidii. Ndio wanaume wanavyokuwa. Lakini sasa kama mimi mwenyewe bidii haipo, inakuwapo ni hali nyingine ya sitofahamu. Kwa hiyo ndo maana najisikia vibaya. Lakini wacha tuone vile itakavyokuwa. Labda mambo yataenda vizuri zaidi huko baadaye. Kijana wangu, nenda nyumbani sasa hivi. Hakuna namna yoyote ambayo tunaweza kufanya ikapatikana. Tuombe Mungu kesho, panapo majaliwa tutapata.
Daktari, naomba uniambie ukweli, binti yangu anaumwa na kitu gani? Kwa sababu naona mkiwa mnakuja mnaongea kwa mafumbo ili nisiweze kuelewa. Mimi ni mama yake mzazi, ndio ambaye nakaa naye kila wakati na ndio ambaye mimi ninampatia kila anachokitaka. Sasa ninapoona binti yangu amekaa hali ambayo ya sintofahamu, nashindwa kuelewa. Kama mzazi unanielewa kama umewahi kuwa na mtoto.
Mama, mimi nakuelewa tena vizuri kabisa, na mimi nina watoto. Kama mzazi, ningependa kufahamu watoto wangu wanasumbuliwa na nini iwapo wangekuwa wamepatwa ugonjwa. Lakini sasa kwa mtoto wako huyu ni tofauti, ni mtu mzima, yuko zaidi ya miaka 18. Yeye anaweza kuamua ugonjwa wake uwe na nani ambaye aambiwe ugonjwa wake, lakini hatuwezi kutoa siri za mgonjwa.
Kwa hiyo mimi nipo hapa kama kivuli tu. Nawezaje kukaa hapa sijui mtoto wangu anaumwa na kitu gani? Eti daktari, wewe ungeweza kukaa hapa hujui kijana wako ama msichana wako anaumwa na kitu gani? Na wewe upo tu. Mimi najua binti yangu alikuwa anahangaika huku na kule, sio ya kuficha, anafanya biashara za ovyo. Nimemkataza, nimezungumza naye. Kama ni au maradhi ya kuungua, niambie tu mimi nijue.
Mama, narudia tena kusema, ningetamani sana kuweza kukuambia binti yako anasumbuliwa na nini, lakini siwezi, kwa sababu ugonjwa wa mteja wetu ni siri yake. Atakapoamua kukuambia kama mzazi, ni jukumu lake na ni yeye mwenyewe.
Lakini sisi hatutaki kuwa miongoni mwa watu ambao tutatoa siri za mgonjwa wetu ambazo zinaweza kutuletea matatizo.
Naona amelipa gharama, lakini nikuambia hakuna siri ya muda mrefu. Kila kitu kitakuwa wazi. Umesikia baba?
Hivi nikuulize mke wangu, kulikuwa kuna haja gani ya kwenda kumwambia yule msichana kuhusiana na masuala ya magonjwa? Kulikuwa kuna haja gani ya kwenda kumtishia yule msichana? Tayari ulishaongea na mimi, nilikwisha kuelewa. Sasa kwa nini unakuwa unasema vitu ambavyo vinataka kunichafulia hadi sehemu ya kazi? Hiyo sio tabia nzuri. Hata kama mimi nina makosa, lakini huwezi kufanya ovyo ovyo tu. Hiyo sio sawa, unanifanya vibaya.
Usiniletee upuuzi. Kwa hiyo unaniambia ili nifanye nini? Nimemwambia ili ajue kwamba yeye ni marehemu mtarajiwa. Unataka kumficha ili yaweje? Aandae jeneza. Ah, kumbe unafanya mambo yako kisiri. Ungekuwa unampenda wewe, si ungemlinda? Ungemwambukiza. Kwa sababu mimi ninajua kabisa hutumiagi kinga. Unaendaga tu hivyo ili upate watu wengi wa kufa nao. Na kwa sababu visichana vidogo vinapenda pesa, tayari umeshavikusanya na kuviweka sehemu moja. Usinipigie kelele hapa bwana.
Unajua tatizo lako wewe ni wivu. Wivu ndio uliokujaa. Yaani kila wakati unaniona kama mimi mume wako unaweza kunichezea vile unavyotaka. Let me tell you one thing. Sitaki uingilie mambo yangu. Mambo ya kampuni ndiyo yanayokuhusu. Mambo ya wanawake ambao niko nao, it is none of your business. Umenisikia we mwanamke? Sije ukaniharibia kila mahali ninapokwenda. Mimi sikuhitaji tena.
Lazima niwaambie, na kila mwanamke nitakaye kukuta naye ni lazima nimwambie ili aweze kujua. Lala salama, kipindi cha mwisho kinamhitaji. Usiniletee mdomo po. Usisahau mimi ndo niliyekuvisha ukawa msafi, wakaanza kukuona. Hunitaki, hata mimi pia sikutaki. Naweza kupata tulizo la moyo, sio lazima uwe wewe. Umenisikia? Haya, unaweza kuondoka na kwenda katika chumba chako.
Sasa wewe endelea kusema, alafu nikuangalie. Kama sitoiharibu hiyo kampuni, tupoteze wote.